Ala mimi nitaenda wapi? Mimi nakaa Kenya, mimi nimezaliwa Kenya, mimi nimezaliwa, nitaenda wapi?
Ama sitaki
Ala mimi nitaenda wapi? Kwa nini corruption anatawala? Maana Mosiria corruption inatawala kwa nini?
hawa de hawa iende.
Mafala ala mimi nitaishi wapi? Bwana yangu amekufa. Ila shamba kidogo 50 by 100 ndio watu wananifanya hivi, watu walifanya fraud star. Mimi Mosiria nitaenda wapi basi? Kwani nijijiue? Mimi nitaenda wapi? Nijijue kwani?
Hawa ni fraudster.
Hii watoto yangu ya wataishi wapi? Kesho nikikufa hii watoto wataishi wapi? Na bwana yangu aliwasha hiyo 50 by 100 peke yake, alikuwa yeye mfanya kazi ya serikali. Kwa nini Ruto anasema kila wakati tutakuwa Sikambul?
Star.
Sikambul gani? Kama magistrate anafanya corruption, kama nimechukua appeal tena, alikuwa mimi nafikiri kama nitapata haki yangu tena, hiyo judge alinifanya hivi. Hebu angalieni ile ruling amemta.
Amesema
Sheria ya Kenya hafanyi. Kwa nini sheria ya Kenya amekuwa useless? Kwa nini amekuwa useless? Ni kitu hayani hatakikani. Kwani sisi tutaishi wapi?
fraudster
Kama sasa maombi yangu ya DCI, mimi nataka director ya DCI Amin. Kama yeye ni mtu ya haki, angele aingilie hii mambo yangu. Aingilie kama mambo yangu. Sababu huyu RCIO, yani wezi wezi amenambia hakuna kitu usaidi tu utapata ikiwa mimi niko hapa. Amenambia hivyo. Amenambia mimi hapana, amesema wacha kusura ndani ya headquarter.
Hakuna usaidizi utapata.
Na fraudster ya wanatawala nje.
Na hawa washa kusika wanatawala, wanapeleka mahakama ya Wajir hii makaratasi walijitengeneza, wamejitengeneza
Ile yenye walitengeneza lakini yenye inaonyesha kwamba ni fake imekaliwa na
na RCIO.
Narsi hayo.
RCIO.
Ya RCIO. Unaona sasa? Sasa mimi nataka director ya DCI Amin, kama sheria ya Kenya anafanya, kama sheria ya Kenya ndio nimerudisha mara tatu. Kama sheria ya Kenya anafanya, law ya Kenya kama anafanya,
Fraudster ashikwe.
Sasa hivi vile anakufukuza utaenda wapi?
Fraudster ashikwe.
mimi nitaenda wapi? Na niko na hiyo shamba moja, bwana ameniwachia hiyo peke yake.
Hauna kitu kingine?
Hii sina kitu kingine. Unaona sasa? Hiyo mahali mimi naishi tangu 1982 mpaka sasa.
Alafu unaanza kufukuzwa saa hii.
Saa hii wale 2015, 2015 hiyo plot kwanza, municipality, mzee yangu alikufa.
2015.
Alikuwa yeye mfanyakazi Ministry of Health. Mfanyakazi ya Ministry of Health ya hakununua.
Ministry of Health. Ndiye alinunua hiyo shamba.
Municipality ndo amepatia. Hakununua, mzee yangu hakununua.
Alipatiwa.
Alipatiwa na municipality 1982. 1982, si 92, 1982. Alafu mzee yangu aliaga 1992. 1992 December ndo aliaga. Na hiyo plot alipatiwa 1982 January. Sasa ikiwa plot iko 10 years ndo mzee ameaga 1992 December. Sasa 2015 tunaishi huko, tunaishi huko. Hiyo ni 50 by 100 plot na iko ndani ya town, ni Wajir township ya. Alafu 2015 tumesikia watu wanasema hii plot ni yetu, ni wanaume wanasema hii plot ni yetu. Wakati mimi nimesikia hiyo maneno, nimeenda Land Tribunal Committee. So hii Land Tribunal Committee wakati devolution alikuja, ndo sasa governor ya huko wakati hiyo, ile governor ya sahi na wakati hiyo, ndo ameunda hiyo committee. Alikuwa 10 people, 10 members ya wanawake na wanaume. Sasa nimepeleka, alikuwa kama mwezi wa katikati ya 2015 nimepeleka huko kusema kwamba mimi documents yangu ndio hii, ndio hii municipality amenipatia ndio hii, na kuna watu wanasema hii plot ni yetu, yani shamba hiyo ni yetu.
Ndio hii. Hiyo shamba ni yao.
Sasa mimi nataka Land Tribunal waite wale wanasema hii plot ni yetu ama hii shamba ni yetu. Sasa mimi nimebook hiyo madocuments yangu nimepeleka huko na ile kesi nilikuwa nayo nimebook huko. Sasa alikuwa 2015 katikati, 2016, 2017 kama mwezi wa 7 hivi kuna watu hakukuja, lakini 2017 katikati ya 2017 hawa wale walikuwa wanasema hii plot ni yetu, ndo waliforge yani majina ya committee na signature yao. Umenipata huko?
Hiyo komiti yenye gavana aliteua.
Ai, ile ameunda ya Ni 10 people, wanawake na wanaume.
Kwa gavana yupi?
Na Ahmed Jir sahi ako.
Sahi yako. Wakati
2014.
Current governor.
Sahi ndo alikuwa wakati hiyo. Yeye alitoa wakati alimaliza 5 years and kuna gavana ingine anaitwa Amerudi sasa.
Alafu tena amerudi. Anaitwa gavana nani?
Ahmed Jir.
Ahmed Jil.
Yeah.
Gavana wa Garissa.
Wajir, si Garissa, Wajir, Wajir. Sisi tumetoka Wajir.
Gavana yetu
Wajir.
Sisi tumetoka all that way, tumetoka Wajir. Sasa committee aliita hawa 2015 wakati nimebook hiyo case na 2016, 2017 katikati yake ndo hawa waliforge committee section yao na majina yao 10. Nitakuonyesha hiyo karatasi, niko na evidence na nitakuonyesha. Sisemi maneno yangu si kwa mdomo, nitakuonyesha. Alafu wakati alikuwa 2017, hii sasa karatasi yetu waliforge 2017, committee walipata 2018. Alipataje committee sasa committee aje? Na hiyo chairman ya Land Tribunal Committee mpaka sasa yeye anafanya kwa hiyo Land Tribunal.
Sahi ni chairman.
Hata wewe unaweza call yeye na uulize hii maneno ni anakaji, ni kweli ama si kweli? Sasa yani bado iko on, bado anafanya kazi hiyo chairman ya Land Tribunal Committee. Sasa 2018 hawa wezi wala hawa fraudster walipeleka hiyo karatasi waliforge 2015 kwa chief area Godadi. Hiyo area Khalif.
Hiyo chief anaitwaje? Khalif nani?
Na Khalif ni Khalif tu. Khalif, lakini jina yani sijacrime.
Wakapeleka kwa Khalif.
Khalif ya yeye sasa ni retire. Juzi ndo amekuwa retire. Anaitwa Chief Khalif, yani ni chief mkubwa ya area hiyo ile mahali ile area ile yetu ya plot mahali anakaa tunakaa.
Khalif.
Sasa chief wakati vile alikuwa anaeleza committee, hakueleza mimi, lakini ikiwa niko pale alikuwa anaeleza Committee.
Kwa committee.
Sasa alipeleka, sasa hawa ndio wamekuja kwake. Halo chief, wamesema chief, Land Tribunal Committee ndo ametumalizia 2017. Sisi amesema ni watu wawili. Wale wamenikuja ni watu wawili. Na amesema ni kijana moja na mzee moja. Sasa chief ndo anasema na anaeleza committee. Alienda hiyo chief alienda kwa ofisi ya yani committee mali ya land ya hawa wanashikanga dispute ya hawa committee, labda unafahamu Land Tribunal Committee. Sasa chief hawa wakati wamesema Land Tribunal Committee ndo ametumalizia 2017. Sasa chief, wewe ndo chief area hiyo plot ametumalizia Land Tribunal Committee, wewe ndo chief area mkubwa ya chief area hii. Sasa tunataka wewe utaandikie ile karatasi ya chief. So wewe ni chief area, yani kama hii maneno Land Tribunal ametumalizia. Yani wanataka washidi hii chief. Lakini chief alicheza character. Alisema baada ya 2 days unirudie na unipatie photocopy. Chief alichukua photocopy kwa hawa sasa. Ile makaratasi wanasema Land Tribunal Committee ndo ametumalizia. Ndo sasa chief hakukaa immediately wakati hawa waliondoka kwake, chief alichukua, ako na gari, amechukua gari yake na kwenda Land Tribunal Committee. Alienda huko na kusema kwamba sawa, hawa wanajuana na wanajua hapa yeye ni chief area ya Kodade. Alisema kuna watu wamenikujia, kijana na mzee, na wanasema Land Tribunal Committee nyinyi ndo ametumalizia hii kesi 2017. Hii ni kweli ama ni rongo? Sasa ile maka wakati hiyo chief anaenda huko ni 2018 ujue, katikati ya 2018. Sasa wamesema leta, wacha tuangalie. Mama committee wameangalia, wamesema hawa watu tuliita Habiba ndo ametuletea kesi 2015 na tuliita hawa, tumeandikia barua mara kadhaa na walikataa kukuja. Yani walikataa kuona yani ni court ya unajua huko ni court sasa. Alafu wamechukua copy kwake. Sasa wakati waliona hii maneno ni forged na wameeleza chief hawa wametuforge na hakuna kitu tumemalizia. Sawa, hawa walikataa kukuja kwa court, yani Land Tribunal Committee mbele yake. Ndo sasa hawa badala ya wafike maamuzi, unajua court ukiforge sasa lazima watafika maamuzi sasa Ya maamuzi.
Ya uamuzi.
Sasa hawa hakufanya hivyo. Hii committee waliandikia ofisa ya land Yani chief officer ya land. BS ya county.
Wa account sasa.
Ya county. Sasa wanakuja BS yani chini yake. Ndio wameandikia hiyo barua nitakuonesha. Wameandika chief officer ya land kusema kwamba chief officer hiyo kesi ya 99 2015 Habiba ndo ametuletea. Nitakuonesha hiyo karatasi iko hapa. Hiyo karatasi hawa kina Adan, moja naitwa Adan. Moja naitwa Adan.
Hao wengine?
Hawa wengine wale waliita saa hiyo committee anaitwa Adan, lakini baadaye sasa ndo watakuwa mbili, watakuwa mbili baadaye ndo watakuwa mbili. Wakati wanapeleka civil case ndo watakuwa Watakuwa mbili, lakini wakati ya Charabino alikuwa Adan Sheikh Hussein.
Mbili.
Anaitwa hiyo mtu Adan Sheikh Hussein. Ni nyuma kabisa.
Nitaangalia tu.
Aya, angalia angalia tu. Alafu hiyo sasa Adan Sheikh Hussein wanaandika BS sasa, yani chief officer wanasema sasa wanaandikia kwa chief officer ya land. BS yani ya land. Sasa wanasema chief officer ya land wana direct kwa hiyo karatasi kusema committee ndo wanaandika. Sasa wale wanakaa saa hiyo hiyo shamba hakukuwa complete, hakukuwa 10 hiyo committee walikuwa 8 peke yake saa hiyo. Unaona, yani kwa quorum sasa, kwa quorum sasa walikuwa 8.
Mbili hakukuwa.
Wawili walikuwa safarini vile wanasema saa hiyo, na nitakuonyesha hiyo karatasi ya
Kwenda huko DCI ilikuwa
Hapana.
Kwa Garissa.
Unajua director alirudisha kwa RCIO.
So anafaa andike hiyo covering letter kwenda kotini ama kwenda wapi?
Ya, anawashika hii watu.
Ashika hao watu.
Unajua walichunguza kitu tatu na yeye ndo mkubwa.
So wamepata kuna forgery ya kila kitu yenye iko hapo.
Ya kila kitu iko hapa.
Tribunal.
Badala waandike barua kwenda kotini na washikwa au wapelekwa kotini juu ya forgery,
Covering report.
Amekalia tena.
hawajashikwa.
Amekalia.
Washa kushika, walipatia freedom ya kutawala na kwenda mahakama na uko yani ile karatasi wali
Freedom. Fraudster amepatia freedom.
So wanaendelea kuhangaishwa na already report inaonyesha haya ni fraud.
Ni fraud.
Yeah.
Sasa Catherine Na sasa Catherine report hii
Hiyo report umeipata?
Ameandika Land Tribunal peke yake.
Shika.
Ameandika kwenda kwa Land Tribunal tu peke yake
Peke yake.
Peke yake, ndio hii.
kuonyesha kwamba
ID hajaandika.
Ndio hii.
Ndio hii
Ndio hii.
report inasema
Kuna karatasi nyingine kweli? Hapana, ni hiyo sasa. Anazungumza Land Tribunal peke yake.
Inquiry on number 1 of 2025, accused Adan Sheikh, offense forgery contrary to section 345 as read with section 349 of the Penal Code. Na findings ziko wapi? Nataka nione kwa findings.
Ya, anaenda kwa fine yake.
Having gone through the statements from the witnesses and subsequent correspondence, including exhibit contained here therein and supported by the document examiner's confirmation of forgery, I investigating officer recommends that Aden Sheikh be charged with Aden Sheikh.
Ona Tribunal sasa.
Ameongea sasa juu ya tribunal.
Lakini Ehe.
Nataka tumalize. Forgery contrary to section 345 as read in section 349 of the Penal Code, making a false document contrary to section 347 of the Penal Code, giving false information to a person employed in the public service contrary to section 129 of the Penal Code, fabricating evidence contrary to section 113A of the Penal Code. The same is now forwarded for your further action. Hii ilienda kwa iliadresiwa kwenda kwa
Unaona sasa anazungumza juu ya allotment ama nini?
Yeah,
Tuone Tribunal ndo anazungumza juu yake.
Ni Director of Public Prosecution.
Sasa hii sasa report anazungumza juu ya Land Tribunal Committee peke yake. Land Tribunal Committee, yani ile forgery tatu ya Land Tribunal Committee peke yake.
Kuonyesha wamefanya forgery Sasa hii ingine ya ID
Lakini hii ID na allotment hakuchunguza juu yake. Wakati sasa nimeandika kwa DCI, yani director.
Yeah,
Nimesema huyu RCIO hataki kurekebisha hii kitu. Sawa, anazungumza juu ya Land Tribunal kwa peke yake. Na wale ile kitu walichunguza walikuwa ID na allotment letter ya municipality na Land Tribunal.
Ambazo ni fake. Ya huyo.
Ya hawa.
Na yeye anasema kama Adam peke yake na Adam peke yake hakufanya forge.
Hata Salahuddin.
Ni Salahuddin ID yake iko pale.
Iko pale.
Ni mmoja wao wale fraudster.
Au fraudster.
Unaona sasa? Ya.
Fraudster, yeah.
Na Ibrahim Sheikh Hussein, na Ibrahim Sheikh Hussein wale wanaendesha hiyo civil na wanasema Land Tribunal Committee ndio wametumalizia, ni wa sasa wamekuwa watatu.
Wajir.
Wakati
So sasa hivi.
ID na allotment the different
sasa mambo ni hivi.
Sasa mambo ni gani?
name.
Sasa mambo tunalalamika juu ya land tribunal ya RCIO na hata kuandika cover report ya ile
Kotini kusha kotini Garissa.
Kwenda kwa tribunal.
tatu ile tatu alichunguza, anataja land tribunal peke yake sababu ya forgery.
Forgery. Forgery de.
Lakini kwa nini yeye hataki kusema ile tatu ID na municipality karatasi yake? Sababu karatasi ya municipality, unaona municipality anasema this allotment 1200 is not genuine.
Yeah. Uh-huh.
It's not genuine.
It's not genuine. Oh.
Na hii 147 anasema ni yetu,
Yeah, it's not genuine.
147 ni yetu.
yani kala county council ndio amekata.
Mekata.
Yeah.
Na hawa kala kanda council hajakata.
Unaona sasa? Sasa kwa nini hutaki kusema hii zote?
Yeah.
Kwa nini unataja land tribunal peke yake?
So, hawajapeana ripoti inahitajika kotini
Mbili
Covering report ametukalia.
ya kotini.
Yeah.
ili ikuwe mpate na kesi. Nataka kuuliza.
Ya.
Anataka kuprotect hawa.
Wakati mlifanya hii yote, sababu anataka kuprotect yao.
Ya.
Yeah, eh.
Mumerudi kwa mkubwa hapo DCI headquarter.
Nimeenda kwake na nimeandikia, ndio hii nimeandikia.
Nini umeambiwa nini?
Kuona yeye amekuwa sijapatana.
Lakini umemfikishia
Nimeandika barua kwake, ndio hii.
Ambayo imeandikwa na wakili wako.
Ndio hii. Hapana, mimi ndo si wakili yangu.
Wewe.
So wakili yangu ya ni mimi.
Huyu ni wewe, Habiba Mohamed, ni wewe.
Na mori yao ndio hii ya DCI. Ya, ndio hii. Hii nimeandika hii barua.
Umemwandikia na ukasaini na hii. Next time wa namba yako ndio hii. Next time uweke.
Ndio hii.
Waliongana.
Ya, wameongana.
Unapata fanya mama analia machozi hapa bure.
Ya, ya.
Pole mama.
Huyu mama.
Ni sababu ya corruption ndio RCIO ananifanya hivi. Mimi nataka msaidizi, kuna director ya DCI Amin. Hii mtu amenifinya mpaka yeye ni last year September. Na hii kesi yangu DCI ya Garissa, yani huyo RCIO ndo ananakalia na anasaidia wale wa fraudster.
Director ndio ya.
Pole mama.
Anasaidia. Yeah. Na mimi nateseka hapa. Na hapa si kwangu. Kwangu ni Wajir. Mpaka nimekuja hapa mara ngapi tangu last year.
Sasa
Ndo alikuwa mimi nakuja headquarter narudi. Hiyo fare yote hakuna mtu ananisaidia. Na director nimeshinda kuona yeye. Na hataki huyu RCIO anisaidie. Unaona? Na yeye anajua kama mimi siwezi ona huyu director.
ana protect hawa de.
So ndio maana anakudhulumu.
Ndo sasa ananifinya. Ni RCIO.
Anajua huwezi fikia mkubwa.
Yeah. Na anajua siwezi fikia director. Nimeumia, nimeteseka mpaka ni karibu nikuwe wazimu.
Na hawa ni fraudster, eh.
Na huyu RCIO ndo ananifinya hivyo. Yeah.
Huyo Adan wa Wajir.
Huyu Adan, huyu naitwa Adan Hassan. Hata ndio hiyo mwandishi yake.
Yeah.
Yeah.
Anatumia corruption, anatumia corruption.
Nimeona. So ameongana kila mahali.
Anatumia sababu ya corrupt, sababu ya corrupt wale fraudster wale forge ID, wale forge allotment ya
So kwa ploti yako pia
Allotment ako na
municipality.
uko hapa ama umefukuzwa?
ID different na name de.
Hata amesema, hata kuna wakati nimempigia simu ikiwa niko headquarter na amesema wewe wacha kusurura ndani ya headquarter na headquarter hakuna kitu atakusaidia.
Ana
Ameniongelesha hivyo. Hiyo ni haki. Hiyo ni haki.
Hapana, unafaa upate haki.
Kwani sheria ya Kenya hafanyi?
corruption ndio inafanya.
Kwa nini corruption anatawala? Kwa nini law ya Kenya hafanyi? Kwa nini law ya Kenya, kwa nini amekuwa useless na fraud, yani mambo ya corruption amekuwa anatawala?
Na allotment na different name.
Bwana Mosiria, hiyo ni haki. Hiyo ni haki.
Si haki mama.
Hiyo ni haki.
Unafaa upate haki yako.
Mimi nimezaliwa hapa. Mimi nimezaliwa 1963. Mimi nimezaliwa 1963. Mimi bana foreigner. Na huyu RCIO ananideal kama mimi sijazaliwa hapa. Kwani mimi sina haki?
Uko na haki mama.
Kwa nini fraudster anapatia freedom ya kutawala na kwenda mahakama na amewin kwa hiyo makaratasi ya fraudster
Low court ya Wajir.
Na already report yenye imekaliwa na RCO ndio ni
local? Ya, ndo anasaidia
Eh.
fraud yote.
hawa, ndo anasaidia hawa. Sababu ndo hawa hataki.
So sasa hii hata boma yako umefukuzwa.
Sasa una hata aliruliwa ya Wajir hiyo topic ya RCIO.
Hata wachache wamedhulumu mama, ako na evidence ya hii. Ngoja nikuoneshe. Ngoja nikuoneshe please.
Ya, tafadhali.
Na RCIO, nini director, tunaomba bana director head ya DCI tafadhali atusaidie.
Amesema wacha kusurura ndani ya headquarter. Kuona director amekuwa shida kwangu, na huyo ananifinya kwa huko sasa. Kwani mtu fraudster sababu ya corruption ndo anasaidika na mimi sipati saidizi.
Fraudster, fraudster.
Kwa sababu wewe una pesa.
Mimi sina pesa sababu anasema kama wewe usikilizane na mimi hakuna kitu itakuwa kwako.
Eh. Eh.
Na hiyo mambo yako iwezi kuwa. Ni kusema hivyo.
Kama unasaidia fraudster ni kusema hivyo.
Hata
So,
Sawa sawa, yeye si yake.
kwa mahakamani iko hii.
So, ukienda huko headquarter anakuambia hakuna kusaidia, utasaidika.
Mahakamani iko hii.
Yeye mwenyewe ndo nimepiga nimesema, bana RCIO Adan, kwani hutaki kunisaidia? Kwani wewe hutaki kushika hii fraudster? Kwani hutaki hii covering letter, covering report?
Inaonyesha ni
Ni fraudster, hawa ni fraudster.
Nimeonyesha ni nyinyi ndo si mimi ndo nimefanya. So unaona hii Moria no, Wajir East, Wajir East ya. Unaona sasa?
Salahadin Ahmed Sheikh Hussein. Huyo ni fraudster.
Sasa watu tatu ndo wako na fraud, yani tatu, forgery tatu.
Adan Sheikh Hussein.
Na ulichunguza wewe, si mimi ndo nimechunguza, hawa wenyewe ndo wamechunguza.
Wao wameconfirm ni fraud.
Na sasa
Ni
Na yeye ndiye ameshinda kesi yako.
Yeah.
Sasa unafukuzwa kwa boma.
Kwa nini sasa?
Na bado wanawin kwa mahakamani ikuwe kwa fraudster hivi.
Bana Mosiria, kwa nini wale walifanya forgery, kwa nini wanapata usaidizi kutoka DCI na mimi kwa nini sipati? Ikiwa shamba yangu ya bana yangu alikufa kitambo, kwa sababu mimi nahangaika na daily bread ndo mimi natafuta. Sasa nifate mambo ya DCI ama nitafute chakula ya watoto? Mahakama ile Wajir ya magistrate alimalizia ikiwa hii makaratasi iko kwa
Alimalizia na
Iko fake.
Iko fake.
Iko kwa file. File number 4, file number 4 of 2020. Ikiwa nimeattach 2022, ndo sasa magistrate alikataa hiyo makaratasi yote.
Uindu kwa
Alafu wakati nimechukua appeal na kuleta Garissa, tena yeye alifata ile magistrate ile kitu amefanya.
Garissa. Ile judge sahihi iko.
Sababu ya nini? Ile judge ako sahihi.
Sahihi.
Wamepewa pesa.
Sisi corruption.
Hiyo sasa unajua kama ulikataa, unajua municipality kazi yake ni mambo ya allotment.
Allotment.
Kama municipality akumwambia hii karatasi hajatoka
Not
Ni fake.
kwetu, hiyo ni automatic.
So badala watumie ile ya municipality na pia hii ya
Na
ID.
polisi, zote zimewekwa kando, wanatumia ile ya mkoa.
Corruption.
Ile ya mkora.
Mkono.
So nimesikiza huyu mama analia hapa na amenitafuta akiniomba nimpatie platform kwa sababu mama ameteseka sana, boma yake anafukuzwa.
Ni corruption sasa, hiyo ni corruption. Sasa
Mama pia anasumbuliwa na watu
Amuse.
Mama, pole.
Ala mimi nitaenda wapi? Mimi nakaa Kenya, mimi nimezaliwa Kenya, mimi nimezaliwa Kenya 1963 mpaka sasa alikuwa mimi naishi bari yangu amekufa. Mimi natafuta chakula kila siku. Mtu alifanya fraud sana, ndio DCI alikataa kushika, hata kunisaidia. Wachache wanafanya corruption, wananifanya corruption. Sasa mimi nitapata msaidizi wapi bwana Mosiria? Kwani mimi nitaenda wapi mimi sasa? Mimi nimezaliwa mimi niende Somalia. Ma Somalia ndio ameboromoka, kwani hii nchi imeboreka? Wapi Ruto? Ruto iko wapi? Kwa nini hawa wanafanya corruption? Kwa nini magistrate Wajir anafanya corruption? Kwa nini appeal ya wakati nimempeleka appeal Garissa, kwa nini hiyo judge anafanya corruption tena?
Tarehe 24.
Kwa nini?
Tarehe
Tarehe 24 juzi hii March ndo alifanya ruling na alifuata ile message ile kitu ameshora shora. Sababu corruption ndo ananiua. Wapi Ruto? Wapi basi advisor, wapi Kindiki? Iko wapi? Wapi Amin? Hii DCI yake ndo ananifinya hivi. Bana Mosiria, mimi nitaenda wapi? Nitaenda na bana yangu aniliwachia hiyo 50 by 100 peke yake. Mimi nitaenda wapi? Ni mimi mimi ni Mkenya, mimi nimeuliwa na DCI na mabasi wale Wajir ya magistrate na jaji ya Garissa. Nitaenda wapi?
Sitaki.
Ala mimi nitaenda wapi? Kwa nini corruption anatawala? Bana Mosiria, corruption inatawala kwa nini? Maofisi ya Kenya kwa nini wanafanya hivi? Kwani sheria ya Kenya amekufa? Kwa nini sheria ya Kenya hafanyi? Kwa nini sheria ya Kenya amekuwa useless? Kwa nini amekuwa useless? Ni kitu hayani hatakikani. Kwa nini?
Fraud study.
Kwa nini Ruto anasema kila wakati tutakuwa Sikambul? Sikambul gani? Kama magistrate anafanya corruption, kama nimechukua appeal tena, alikuwa mimi nafikiri kama nitapata haki yangu tena, hiyo judge alinifanya hivi. Hebu angalieni ile ruling amemta.
Amesema
Ala mimi nitaishi wapi? Bwana yangu amekufa. Ile shamba kidogo 50 by 100 ndo watu wananifanya hivi, watu walifanya fraud star. Mimi Mosiria nitaenda wapi basi? Kwani nijiue? Mimi nitaenda wapi? Nijiue kwani?
Hawa ni fraudster.
Hii watoto yangu ya wataishi wapi? Kesho nikikufa hii watoto wataishi wapi? Na bwana yangu aliwacha hiyo 50 by 100 peke yake. Alikuwa yeye mfanya kazi ya serikali.
Hakupata shamba mbili, alipata moja tu, na hiyo shamba 1982 January ndio alipata hii shamba, municipality ndio amepatia. Ifanya forgery ni Ade Sheikh Hussein, Ibrahim Sheikh Hussein na mtoto yao anafanya kazi kwa Commercial Bank.
Salahuddin.
Commercial Bank wakati yeye anafanya anaitwa Salahuddin Aden Sheikh.
Aden Sheikh Hussein.
Mwenyewe ID iko kwa allotment na allotment anaonyesha Sheikh Hussein Ali, Sheikh Hussein Ali of ID number 2215 ya Salahuddin. Hiyo mtu naitwa Salahuddin Aden Sheikh ni mfanyakazi ya Commercial Bank.
Commercial Bank.
Kenya Commercial Bank. Wakati anafanya kazi kwa Commercial Bank anajifanya mtu, yani mtu mwaminifu, yani mtu anachunga pesa ya wananchi, lakini yeye ni mwizi, anafanya fraud kwa nje, ananifanya fraud kwa nje.
Fraud study.
Unaona sasa? Na Boitan na DCI Amin, mimi nataka msaidizi kwake. Mimi nataka hii maneno aingie mambo ya DCI hii. Sasa kama fraudster wanapata usaidizi na mimi naumia, na mahakama wanatumia corruption. The magistrate ya Wajir Ile ya Garissa wakati nimechukua appeal, Wanatudhulumu ya Garissa, ile jaji ya Garissa nimepelekea yeye appeal na ile magistrate alirunia hawa makaratasi ya ukweli, hawa hatakufata sababu ya corruption.
Na Garissa. Ametudhulumu, ametudhulumu.
Makaratasi ya ukweli na kila wizara kuna kazi yake. Serikali hakuunda kila wizara, Kila wizara serikali aliunda kuna kazi yao wanafanya.
Ndio uko nayo.
Municipality kazi yao, allotment ni kazi yao, na wamesema hii allotment bana yetu. Sasa mimi nataka usaidizi kwa Kenya, mimi nataka hii message aende kwa gavana yangu, aende President Ruto, aende Kindiki, aende Martha Koome. Mimi nataka hii message aende kwa Amin. Kwani sisi tutaishi wapi kama corruption anatawala, kama karatasi ya bandia, kwani pesa ya Kenya leo ukichukua 1000 ya bandia duka, kwani kuna duka atakuuzia kitu? Kuna North Eastern Province ya region.
Garissa. RCIO amekataa kupeana hiyo ripoti, Covering letter na hiyo ripoti kotini isupport huyu mama kwa kesi yake.
Covering report.
Wale wezi wameenda na ile fake document zao, Wamechukua shamba, wamewin.
ndo wamewin.
Sasa mama anataka kutolewa kwa boma yake.
Yeah, wamenipatia notice.
Amepewa notice ya kufukuzwa kwa boma yake na ameenda kutafuta DCI Amin, director Amin amsaidie.
Kaba, kaba, kaba. Mwenye ndio
Na Amini hapatikani.
ID ma.
ID.
Tulieni kidogo.
ID.
Na Amini hajamfikia, aliandika barua bado hajapata majibu. Namba yake ndiyo tumeweka hapo kwa wall. Tafadhali kama DCI Amini, najua unaweza pata hii message. Tafadhali saidie huyu mama aweze kupata haki, kwa sababu kila mwananchi awe tajiri ama maskini anahitaji kuwa na haki.
Yes.
Sio yule mwenye pesa anafukuzwa kwa boma yake ambayo ni boma ambayo ameishi
Watasaidii
Na nimejenga.
Amejenga, alafu sasa anataka kuhamishwa, iko town katikati,
Sawa
Katikati ya town.
kwa sababu iko town katikati, ili waweze kujenga,
Wachukue, wauze.
wamemdhulumu, Wanamuibia wauze. So please wache huyu mama apate haki yake.
Na forgery documents.
Sawa sawa mama, hebu peana message yako ya mwisho ili tumalize hii live.
Message yangu ya mwisho, kama sheria ya Kenya anafanya, kama sheria ile ya Kenya anafanya, na mtu aliforge makaratasi ya wizara na wanalaumu wizara, wanasema hii ni ya allotment ni ya municipality na hii ID wanasema hii na hii, hiyo forgery tatu ndo wana win naye, na hiyo kuwin ile mtu amecost hiyo awin hawa ni RCIO, sababu alikataa hiyo report yangu, report ya covering report.
Ripoti yako inaonyesha document zako.
Hiyo yote ya kusema kazi ya forgery. Sasa ile message mimi natoa saa hii.
Hawa ni fraudster, tunaomba ashikwe.
Maombi yangu kwanza, mimi nataka director DCI washike hawa watu waweke ndani na Aende kotini, na mimi nataka hiyo covering report atanisaidia kwa kotini, atanisaidia kwa kotini sababu hawa ndo wanatawala, wana wako na fake document.
Aende kotini.
DCI mkubwa ya DCI Amin, mimi nataka usaidizi kwake, sababu huyo RCIO yeye ndo mkubwa yake, mkubwa yeye ni mkubwa ya Kenya mzima. Sasa huyu RCIO ndo hataki anipatie hiyo covering report,
Nisaidike kwa mahakamani.
Kwa mahakamani, anisaidie kwa mahakamani.
Ile kwa refugee. Bwana Mosiria, mimi nitakuwa refugee. Kwa nini? Kwani hii nchi ni yangu. Hii nchi baba yangu alikuwa askari. Alikuwa AB. Ikiwa yeye alikuwa sergeant, alifika mpaka sergeant. Mimi nimezaliwa hapa. Mimi na Kenya tuko haraka. Mimi nimezaliwa 1963. Kwani mimi nikuwe refugee? Sababu ya fake documents. Sababu ya fake documents.
Pole mama, utakuwa refugee.
Wajir town.
Nimezaliwa Wajir.
Utasaidika.
Nikuwe refugee. Sababu ya fake documents. Watu fraud sa imagine.
Pole mama, hautakuwa refugee.
Nimezaliwa Wajir.
Nimezaliwa Wajir town. Kwani mimi naenda wapi? Kwani wale nimechagua iko wapi? Wapi ile president nimechagua yeye iko wapi? Kwani yeye anafanya nini?
Pole mam. Pole mam.
Yeah.
Mam, pole.
Wagoye. Wagoye.
Pole mam. Kunywa mam, mpe maji ya kunywa. Mpe maji ya kunywa. Kesi hiyo mama, kulingana vile amenieleza na tumeangalia, aliniomba nimpe platform, amejieleza kweli, mwenye anamdhulumu ame fake documents, hizo ndio zimetumika kotini, anataka kuwa evicted kutoka kwa boma yake. Naomba RCO wa Wajir na pia mkubwa wa DCI, director I mean, uingilie kati kwa sababu amesema amekutafuta hakupati, lakini mimi amenipata na ameniomba nimpe platform na nimempatia, ameweza kujieleza. Ni kweli mama anateseka, anateswa, anafukuzwa ploti ambayo ameishi na mzee wake for many years, na hapo ndiye amejua nyumbani, hana pa kwenda. Anaona akifukuzwa vile hizo order zimetoka atakuwa refugee, na ameomba viongozi wote wa North Eastern muingilie kati ili aweze kupata haki yake. Asante sana.